Niaje, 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 niaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wake.
Yep. Mm.
Kila siku aga tunasema lazima kwenye watoto wa Simba kuna mtoto atakuja atokee msanii,
Okay. Ya lazima kwa sababu huwa tunasema Mondi amezaa na watu ambao wote ni wanajitahidi, walikuwa wana vipaji fulani hivi. Tanasha ni mwimbaji, Zari alikuwa ni mwimbaji, Hamisa pia ni mwimbaji. Kwa hiyo lazima kuna mojawapo kati ya watoto wake Mondi ambao kazaa nao atatokea atakuwa msanii.
lakini kuna wengine unajua mpaka kuja mtoto kurithi kinatakiwa kitu kitokee kwenye damu, yani ile DNA ndo unapita, lakini hivi vya kujitakia kulisi mtoto aga haiwezekani.
Mm. Naam.
Sasa kwa mfano watu wanasema kwamba Hamisa ana force kuimba.
Sio kama anaforce, unajua sometime kwa mfano mimi huwa napenda sana kuimba, napenda kuimba.
Kwa sasa hiyo hapo hivyo maana yake mtoto hawezi kulisi.
Kwa hiyo lakini yani huwa natamani niwe msanii, lakini sasa sina uwezo wa kuwa msanii. Umeona, kwa sababu ya uwezo, maisha, vitu kama vile, hata kama kwa sababu nataka nifanye vitu vile vikubwa zaidi. Sasa kwa maisha yangu nilionayo siwezi nikatoboa. Huenda Hamisa pia huo kipaji cha kuimba, yani anapenda kuimba toka zamani, toka akiwa bado mdogo anatamani kuwa msanii toka, lakini sasa maisha aliyokulia, labda pesa, kutaka kufanya atoke kwenda kurekodi vitu ambavyo alikuwa hana. Ndio maana baada ya kupata vipesa pesa sasa hivi ndio akasema kwamba atakuwa anaingia studio, kwa sababu ni kitu ambacho kiko moyoni, alikuwa anapenda toka zamani. Unaweza kuta huyo ndo alikuwa anapenda kuimba toka zamani kuliko hata kina Tanasha Donna Oketch.
Lakini sasa kama manake kama ni kitu ambacho kilikuwa moyoni, akiingia studio manake ananyosha.
Hapo si ni mambo ya sauti sasa. Kwani nani Hamisa anaimba vibaya?
Watu wanasema
Wewe
usiniulize mimi.
usiongelee watu. Yaani wewe Hamisa anaimba hapa anaimba, unamsikiaje?
Mimi natakiwa nisilete my personal interest.
Yaani hapo unakuwa na kigugumizi. Unasema kwamba kwa upande wangu mimi Hamisa huwa anaimba lakini anakosea kitu fulani.
Kwani siku zote sisi tunaleta mawazo yetu au mawazo ya wadau?
Yaani kwa mfano wewe umeulizwa, kwa sababu wewe pia ni mtu wa kawaida, basi mimi nakufanyia interview na kuuliza Hamisa unamuonaje na uimbaji wake?
Watu wanasema hawezi.
Wewe mawazo yako usichukulia watu, kwa sababu hao watu ni wakina nani? Mimi nataka wewe ukimwangalia Hamisa anafaa kwenye kuimba.
Tuko na Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wake.
Kigugumizi kizito sana.
Ameweza kuposti hapa video ya mtoto yule NJ anaimba. Imagine NJ.
Anakariri nyimbo za mama. Kwa hiyo unakuta mamake ndo aga anamwimbia au ni nini? Kwa sababu mtoto mdogo sana huyu.
Tuangalie hapa hiyo video jamani.
Ooh, baby. And I have a ooh, baby. I like it and ooh, baby. I like it and ooh.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia mtoto atakuja kuwa mjanja kuliko hata kina Tifa huyu.
Mtoto mdogo sana, miaka miwili, lakini kanaimba nyimbo, wimbo wa babake, wa mamake ambao wimbo ambao mimi sijauelewa licha kuwa nimemaliza form 4 lakini siujui jamani.
Alafu Mood kaimba Mood eh?
Au kwa sababu yake kanaongea kidhungu sana mara kwa mara nini ndio maana kamesha kielewa.
Wangu wimbo haujui hata na
Si kuna maneno mengi yananipita hivi serious. Mimi lazima niwe muwazi kwa sababu sasa nikasema kwamba ya anaujua kuimba wakati kuna maneno kwa sababu yule sio Mtanzania, yule sio East Africa mwenzetu, yule ni kachanganya. Alafu Kenya by the way wanaongea Kiingereza, sisi huku Kiswahili na makabila mama.
Mr. Shusha nilimsikia bwana anafanya interview. Akasema aje yeye bwana amekaa sana Kenya. Sasa anasema Kenya wakishajua wewe ni Mtanzania, anaongea sentensi mbili na kuchapa na Kiingereza kwa sababu anajua hili
Unapoteza.
huyu nampoteza.
Kwa nini tunaenda bila, tukisharudi pale unakuta ile kitu umeshakuta. Once you go around una take everything you move. Wakenya hao ndugu zetu majirani.
Sasa bwana Tanasha baada ya kuona mtoto wake kafanya hivyo, by the way ni kitu kikubwa sana, na huyu manake anafuata pia hata nyayo za nani?
Za mama, okay.
Za Tifa.
Za Latifa. Latifa unakuta hata akafikia katoto miaka aka ameanza ujanja mapema sana aka. Tena miaka miwili kaanza kukariri nyimbo.
Za mamake.
Kweli, yani akatoto aka alafu anakuwa alafu faster sana.
Kanakuwa kako smart sana, anakuwa haraka sana. Mno.
Au Tanasha anakalisha chipset.
Kanakula vyakula tu vya kawaida vile vya lishe nini, unajua.
Anakula ugali kweli. Ugali eti dagaa ambazo hazina hata ugali dagaa ambazo hazina.
Anakajenga kiafya. Hayo maisha ni maisha. Unajua hata ambao sisi tunakulaga hizo dagaa kavu, dagaa zinakuangalia, hujatoa hata vichwa ili zisipungue.
Ukikuta aka kajanda atakula ugali.
Sio kwamba hatupendi.
Aka kaza akajanda atakula ugali.
Anakula, anakula, anakula. Sio kwamba tunapenda kula chakula kile, sema tu ni kwamba maisha, hakuna mtu anayependa kula chakula ambacho ni cha chini, ila tu ni maisha. So, mimi napenda sana hizi ndio mboga zangu, kumbe hapana. Uchumi tu umeyumba, ndio maana unajikuta unakula.
Mbona Diamond anapenda wali maharage na mahela?
Hicho ni hivyo sasa ni chakula pendwa kwa upande wangu. Kwani chakula wali maharage ni chakula cha maana kabisa hicho.
Sasa wewe mbona unasema eti hivi eti mtu kula ugali na dagaa ambazo hazijaungwa eti ni
Hayo ni hali ya maisha, hayo maisha sio maisha kwa sababu kwamba mimi niko proud na maisha haya, hapana. Ni maisha tu yale ya ziki, huna pesa, hauna namna.
kwani hakiwezi kuwa chakula chako pendwa?
Hivyo hivyo kavu kavu. Hapana bana, hamna. Hakuna mtu anayesha kuenjoy maisha kama hayo. Ni basi tu tunakulaga kwa sababu unakuwa hauna namna. Hakuna mtu asiyependa kuweka mafuta, kuweka manyanya, manini, makaroti, manini kwenye dagaa. Dagaa inakuwa kweli ni dagaa. Lakini dagaa unapiga maji hivyo hivyo utafikiri umeweza kuloweka nguo, unapiga. Ni maisha tu tunaishi tu kwa shida, lakini ndio hivyo tunafanyaje sasa? Kwa sababu Uafrika na umaskini ni sehemu yetu, mapacha yani. Inabidi tuwe tu hivyo hivyo. Lakini unasema kwamba eti ni chakula changu pendwa, no. Nakataa.
Sasa hapa bwana, huyu hapa akaja akasema katoto kazuri mashallah, sasa kwamba handsome boy nasubiri anioe. Sasa kwamba unamkumbusha baba akitoka South Africa apitie Kenya. Wanawake sisi bwana ka jamani.
Kwa kumpost NJ
Anaimba imba hivyo anakumbushwa Diamond wala mtoto wako amekuwa
amekuwa sasa hivi ukitoka huko uliko kina Tifa kuwasalimia hao ndugu zake, upitie huku pia uje wasalimie wengine
pita huku. Huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba baba mpya ni Omalei, wewe unajua wanawake wa Kenya kweli? Kwa sababu kwamba mkumbusheni kiasi, kwa sababu kwamba Kenya ni kwamba sisi wa Kenya, wanawake wa Kikenya bwana, waga hatustick kwenye vitu, kwenye relationship ambazo hazina maana. Anasema haturudii matapiko, tukisonga mbele tunaenda kabisa.
kama Injili.
Wanawake wa Kikenya waga kujikubali.
Wakenyaga wanajikubali sana. Kama sisi tukishachika tumeachika, yani tukishajitoa tumetoka, hatunaga muda wa kurudi. Kuna mwanamke Mkenya fulani tulikuwa tunaishi sehemu moja, mmoja aliachanaga na mume wake tena akarudiana naye. Au nyewe wewe sio Mkenya? Utasikia kama kachanganya, wewe ni Mtanzania. Lakini Wakenya sio wote jamani. Ukijiona unaweza kumove, sio wote wanaweza kumove. Kwa sababu moyo ni ule ule, yani moyo alionao huyo ndio moyo alionao mtu fulani. Upendo uko pale pale, kuumia kuko pale pale. Kwa hiyo unaweza ukajihisi kama ni strong. Kuna Tanzania ambao pia wako kama hawa, wako strong pia. Akiachana na mwanaume ana move.
Sasa Wakenya waamini kabisa kama kuna Mtanzania wa hivyo au Mganda.
Wapo wengi sana.
Hii tena kama Uganda huko wanamuonaga Zari.
Unaona Zari ndo wa mfano. Waganda hawezi.